Leo katika Milele Breakfast.
Nasema namna hii katika lugha ya Kiingereza. Do not go into a new place.
Usiingie katika nafasi nyingine mpya, usianze jambo mpya, usifanye kitu kipya, wachana na vitu vipya.
Ndio. Ndio. Do not go into a new place with an old attitude. Do not go into a new place with an old attitude.
Kizungu naiweka sawa, lakini nitajaribu tafsiri yake.
Jaribu
Wow, usiingie ama usianze ama usitake kitu kipya na mawazo ya kitambo.
kabisa.
Unanipata?
Usijitose katika jambo lolote jipya ukiwa bado na mawazo yako ya zamani na itikadi zako za zamani.
Ndio, una ya kitambo yale za kitambo yale, unanipata?
Ndio.
Yaani mambo yako uko na minyororo na yamekushika nini nini, kila kitu.
Ndio, ya zamani ile kabisa.
Una mawazo za kitambo, una machungu za kitambo,
Ndio. Ndio.
una attitude itakuwa nini? Mawazo tu za kitambo zile, itikadi zako za kitambo, ukutaka kujaribu kitu kipya hakitakuwa kipya, kitakuwa tu ni wewe tu unafanya tu vitu zako za kawaida, na hizo mawazo zako za kitambo, uzembe zako za kitambo, minyororo za kitambo, na kila kitu imekushika pale.
Ndio. Ndio, ndio. Itikadi za kitambo tu. Ndio. Ndio. Kabisa. Yes. Yes. Yes.
Jaribu kitu kipya with a fresh mind, fresh attitude, mawazo mapya, kila kitu mpya.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Get into it. Kabisa.
Ndio ulikuwa umekosea, ndio ulikuwa umechukuliwa hivi, ndio hawakuamini, lakini ukijitosa katika ulingo ya kitu kipya na mawazo mapya, basi ndio kitu jipya
Yes. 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 Kabisa. Na ndio utasonga na utaenda mbele kabisa.
kabisa
Manake ile ya zamani ni ya zamani jamani, labda ulikosea kitu fulani zamani, basi wachana nayo, imeisha ile. Ilikuwa ni biashara labda ya taxi, labda ukaingia na mawazo yako ya kizamani zamani, maybe iligonga mwamba, maybe haikufanya vizuri.
kabisa.
It's alright, it's alright. Sasa umeingia katika ufugaji wa kuku jamani, sahau yale ya taxi, yameisha. Maybe Mwenyezi Mungu alikuwa anataka uwe mfugaji wa kuku hodari kabisa, na uingie kwenye kuku ujifunze, uende mahali upate taaluma hiyo, mtu akupatie, yani uongee na wale ambao wamefanya biashara hiyo, uwe na akili mpya kabisa, uwe na akili mpya kabisa. Sema ile zamani ya taxi labda ulikuwa hujaongea na wale madereva, ulikuwa hujawauliza, sasa hivi umejifunza. Sasa ukiingia kwa kuku, yes, ingia na mawazo mapya.
Ulianza duka pale, ulianza duka pale, oh, haujui suppliers ni akina nani nini, haujui basi nini inatakana pale, ukaamua wewe uweke mkate, mkate zikakuozea pale kwa duka kabisa, ukiziona hii mambo ya duka ikae.
Ukasema basi.
Tulia, waulize wenye duka, maduka pale nini nini, fanya research yako, unilete mkate ama nilete sponge. Watakwambia leta kangumu, leta KDF, ndio watu nakula sana hapa. Unaachana nao, unashtukia KDF imepik tu, unampata. Labda umekuja na pikipiki pale, pikipiki zako mbili tatu, kumbe kila pale kuna makatelo wa mapikipiki pale, ukastukia pikipiki zako hazibebi, kumbe haukuongea na wenye kiwanja pale.
Ndio. Ndio. Na wale makateli
Kuna wenye kiwanja kila siku katika kila biashara.
biashara. Ndio.
Unastukia matatu yako haijawahi jaa pale na matatu zingine zinajaa zikienda.
Zikienda tu. Ndio.
Ongea na wenye kiwanja pale. Unajua, njoo ndani na mawazo mapya, itikadi zako za kitambo.
Chochote kile unachokifanya, wache itikadi zako za zamani, anza upya.
Ndio. Ehe,
Kama ni kitu kipya, njoo na mambo mapya katika akili mpya kabisa, na moyo mpya na msukumo mpya tu, na ukutane nayo mbele mbele na usonge nayo mbele mbele kwa mpigo zaidi.
twende kazi.